Kwa majina mimi naitwa Thomas Msuba, mkazi wa Mpanda Hoteli. Mimi viongozi watakaochaguliwa akiwa mbunge, diwani, ninaomba watuletee maendeleo Mpanda Hoteli. Maendeleo yenyewe ni kuhusu na miundombinu, afya na ikiwezekana na huduma za maji kwa wananchi. Pia niliomba watuongezee upande wa afya vitendea kazi, mfano magari, ambulensi.
Mustafa Ali Hassan, mzaliwa mkoa wa Katavi na pia ni mwenyeji wa Mpanda Hotel hii. Diwani au wabunge atakayepita katika mtaa wangu, nilikuwa ninahitaji nifanyie maboresho ya miundombinu, mfano njia hizi hapa za kwetu ni mbovu, na pia hata maji pia vile vile ni shida sana. Yaani tunakuwa tunapata maji jiji hapa ni kwa tabu sana, na pia ni yaani tuseme ni ya mgao sana maji yetu hapa.
Kwa majina naitwa Rehema kutoka kata ya Mpanda Hoteli. Cha kwanza atuwekee lami Mpanda Hoteli. Mpanda Hoteli yetu inaongoza kwa vumbi. Yaani ukitoka hapa mpaka hapo tu miguu haieleweki, magari mengi huku Mpanda Hoteli, viwanda vingi sana. Kwa magari nini, kwa hiyo maradhi yanakuwa mengi, watoto vifua nini, vumbi Mpanda Hoteli ni kiufupi vumbi, atuwekee lami. Mpanda Hoteli ina ukosefu wa maji sana. Maji yanakuwa yanatoka kwa uchache, au pia sehemu yani zenye maji yani zinapatikana kwa uchache pia.
Majina naitwa Haruna Ibrahim bin Masudi, ni mkazi wa mtaa Mpanda Hoteli. Kwanza kiongozi tutakaoweza kumchagua, tungeomba angeboresha miundombinu ya barabara, kwa sababu kama wanavyosema huku kwetu ni viwanda, barabara yenyewe kama hivi mnavyoziona, na magari mengi ya mizigo labda kubeba vyakula yanapita barabara hii. Barabara ni mbovu. Kingine, usafi wa mazingira. Huku kwetu toka wameanza kusema sijui usafi wa mazingira, hakuna gari ambalo limeshawahi kupita huko chini. Magari yote yanaishia huko juu. Mimi hapo ushauri wangu labda kama ndo hivyo, watuletee gari huku kwetu na sisi lio linapita la taka, na hizi barabara zetu wazirekebishe, maana wamechimbua chimbua kama hivi mnavyoona, mitaro yenyewe bado haijaisha, umeona. Afu kuna baadhi ya sehemu ambapo watu tu wameamua kujitolea kuweka karavati ndogo ndogo. Kwa nini wasiweke? Kuna wazee wetu humu mwetu Mpanda Hoteli, wengi ni kama hivyo unavyojua ni wanywaji, wanatoka usiku, umeona. Kuna wengine hapo wamevunja miguu hapo juzi kati tu hapo.
Naitwa Ramadhani Maka, ni mkazi wa kata ya Mpanda Hoteli. Kwa sisi wananchi tunaomba diwani au mbunge watakaopita, naomba watusaidie sana kuhusu swala la maji na magari ya taka ambayo yawe yanakuja huku, angalau yanakuja kuchukua taka zetu. Taka zinarundikwa sana mtaani kwetu, tunashindwa kwa kuzipeleka, na bado vile vile tunatoa kodi za taka. Nilikuwa naomba hilo watakaopita viongozi wetu watusaidie inshallah. Lingine ni la maji. Haswa maji limekuwa ni kikwazo kikubwa sana, ni kikwazo kikubwa sana kwa sisi raia. Maji yanatoka kwa wiki mara mbili. Hata kama jamani sisi ni wananchi, maji yanatoka mara mbili kwa wiki. Una vindoo vyako nyumbani viko vitano vinne, umeteka hayo maji, unataka unywe, upike na kuna kufua pia. Tunashindwa kujibana na matumizi hayo ya maji ya mgao tunayopewa, mpaka tunaenda kuchota maji kwenye mto wa Mpanda, mto Mpanda. Kwa hiyo tunateka hayo maji ya mto Mpanda, ndio hivyo tunapata malazi, kichocho, watoto wanaumwa tumbo. Kwa hiyo tunaomba viongozi watusaidie kwa hilo, watuwekee bomba.